Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amelakiwa vizuri na rais wa pale Arzerbaijan Ilham Aliyev mara baada ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuwasili katika mji wa Baku Agasti 18, 2024. Rais Putin amewasili kule Arzerbaijan kwa ziara ya kiserikali ya siku mbili ambapo Putin anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenzake wa Arzerbaijan Ilham Aliyev kuhusu uhusiano wa nchi mbili na matatizo ya kimataifa na kikanda. Wakati wa ziara yake, moja ya mada kuu ya kujadiliwa itakuwa ni maendeleo zaidi ya Russia Arzerbaijan, ushirikiano wa kimkakati na muungano. Masuala mengine muhimu ya kimataifa na kikanda pia yanatarajiwa kujadiliwa kati ya viongozi hao wakubwa wawili. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ikulu ya Kremlin, wanasema pamoja na mambo mengine kutakuwa na kutiliana saini hati kati ya Aliyev pamoja na Putin, lakini watatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Putin anatarajiwa kutoa maoni yake kuhusu mazungumzo ya amani kati ya Armenia na Arzerbaijan ambayo yamekuwa yakifanyika kufuatia mzozo wa miaka mingi kuhusu ule mpaka wa Nagorno-Karabakh. Yerevan na Baku wamekuwa wakijadiliana kuhusu mkataba wa amani tangu Arzerbaijan ilipochukua tena udhibiti wa eneo la Nagorno-Karabakh mnamo Septemba mwaka 2023 katika mashambulizi ambayo yalifanyika katika eneo hilo. Mshirika wa jadi na mshirika wa Urusi Armenia hivi karibuni imegeuka kuboresha uhusiano wake na nchi za Magharibi kwa kuweka uhusiano wake pembeni na Moscow, ambapo Yerevan wamekuwa wakiilaumu Urusi kwa kuiunga mkono Arzerbaijan. Lakini Urusi yenyewe ambayo inaziona jamhuri zote mbili za zamani za Usoviet kuwa katika nyanja yake ya ushawishi, wamekuwa wakisikitishwa na juhudi za Armenia za kuimarisha uhusiano wake na nchi za Magharibi, hasa taifa la Marekani. Lakini pia kwenye ratiba ya Bwana Vladimir Putin anatarajiwa kuweka shada la maua leo tarehe 19 kwenye kaburi la Heydar Aliyev, baba mzazi wa kiongozi wa sasa ambaye alikuwa rais kutoka mwaka 1993 hadi mwaka 2003. Putin anaitembelea Arzerbaijan na hii ni baada ya miaka takribani 6 kupita wakati wa ziara hiyo ambapo Bwana Vladimir Putin aliangalia ubingwa wa dunia wa judo na kushiriki katika kikao cha 9 cha mkutano wa kanda kati ya Russia pamoja na Arzerbaijan, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Nchi hii ya Arzerbaijan ni mshirika wa karibu sana wa Moscow, lakini pia imekuwa ni muuzaji mkuu wa nishati kwa nchi za Magharibi, na Arzerbaijan yenyewe haijatia saini mkataba wa Roma ambao ulianzishwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, ikimaanisha kwamba Putin ana uwezo wa kusafiri hadi nchini humo bila kuogopa kukamatwa chini ya waranti ya kimataifa ambayo ilitolewa kwa ajili ya kukamatwa na mahakama ya uhalifu wa kivita ya ambayo ipo pale The Hague nchini Holanzi, wakisema Bwana Vladimir Putin ni miongoni mwa viongozi ambao wamesababisha maafa makubwa sana katika taifa la pale Ukraine. Sasa baadaye tutakuja kuwaletea hapa taarifa juu ya kile ambacho pengine kitakuwa kimejadiliwa kati ya viongozi hao wakubwa wawili. E bana, kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited, na mnaziona hizi picha, haya majengo ambayo ninawaonesha, haya mnayoyaona, basi hizi ni nyumba ambazo PMP Company Limited wana uwezo wa kuzijenga, lakini kama haitoshi wanaweza kutengeneza ramani za nyumba za namna hii. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kujengewa nyumba, unataka kutengenezewa ramani, basi wapigie PMP Company Limited kwa 0768 64 32 43. Nafahamu ndugu zetu mliopo nje ya nchi, mara nyingi sana mmekuwa mkitamani kujenga nyumba, lakini shida inakuja ni kutokuwa na watu ambao ni waaminifu pindi mnapotuma pesa kutoka huko nje na zinakuja kwenye ardhi yetu, mara nyingi mmekuwa mkikutana na changamoto. Sasa wasilianeni na hawa PMP Company Limited na watawafanyieni huduma hizi kwa uaminifu wa hali ya juu, haijawahi kutokea. Waliofanya kazi tayari na PMP Company Limited wanaelewa hiki ambacho ninakizungumza. Sasa moja kwa moja tuendelee tena na taarifa mbalimbali ambazo zinapasua au zinagonga vichwa vya habari kwenye nyanja mbalimbali. Na sasa moja kwa moja tunaelekea kule katika taifa la Ukraine ambapo tunakutana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ambaye ametoa maneno yafuatayo akionyesha kwamba ni mtu fulani ambaye design kama amekata tamaa. Ameposti picha ya kile kiwanda cha ZNPP kwa maana ya Zaporizhzhia Nuclear Power Plant na akaandika maneno yafuatayo: Kwa zaidi ya miaka miwili Urusi wameendelea kudhibiti mtambo mkubwa zaidi wa nyuklia huko Ulaya wa Zaporizhzhia, na uwepo wa Urusi daima unamaanisha tishio la msingi kwa usalama wa mionzi ya nchi yetu pamoja na Ulaya na dunia kwa ujumla. Urusi inauhadaa ulimwengu kwa tishio la maafa katika hicho kinu cha nyuklia cha ZNPP, wakitumia eneo la mtambo huo kama jukwaa la mashambulizi dhidi ya maeneo kama Nikopol pamoja na jumuiya nyingine za karibu, na kuhifadhi zana za kijeshi pamoja na risasi katika eneo hilo la ZNPP. Kurejeshwa tu kwa kituo hiki kikawa katika udhibiti wa Ukraine kutamaanisha kufuata kikamilifu kanuni zote za usalama na kwa ujumla kurudisha hali ya karibu ya kiwanda hichi kuwa ya kawaida. Kwa miongo kadhaa Ukraine imehakikisha kiwango cha juu cha usalama wa vifaa vya nyuklia na itaendelea kufanya hivyo, lakini kwa hili uwepo wa uhalifu wa Urusi katika kiwanda hiki cha ZNPP ni lazima uachwe haraka iwezekanavyo. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akielezea kwamba Urusi wameendelea kukishikilia hicho kiwanda cha ZNPP, hivyo anahitaji kiwanda hicho waweze kukiachilia. Lakini ukiachilia mbali kauli hiyo ya Bwana Volodymyr Zelensky, pia kuna kauli moja ambayo aliweza kuiandika kupitia katika ukurasa wake wa Telegram, ambapo alibandika video ambayo kama kawaida mnafahamu huwa na kawaida ya kutoa taarifa every day, na akaandika maneno yafuatayo: Leo nimepokea taarifa kutoka kwa Commander in Chief Syrskyi ambayo inaelezea juu ya mwendeleo au maendeleo ya mashariki mwa Ukraine pamoja na operation ya pale Kursk, lakini pia namna ambavyo tumekuwa tukibadilishana. Anasema vikosi vyetu pamoja na wanajeshi pamoja na wale ambao wamekuwa wakitumia silaha za anga wameendelea kufanya kazi vizuri na wanaendelea kufanya kazi vizuri katika mstari wa mbele, lakini bado kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa kupata silaha kutoka kwa watu wetu wa magharibi, na hili tunaendelea kuliomba zaidi. Tumeshindwa kufanya kazi vizuri katika eneo la vita. Mahitaji au maamuzi yanahitajika kuweza kufanyika haraka iwezekanavyo, lakini pia kuhakikisha wanatupa vifurushi vingine vya msaada. Lakini pia vifurushi hivi tunahitaji watupatie watu kutoka Marekani, United Kingdom kwa maana Uingereza pamoja na Ufaransa. Vinginevyo wasipofanya hivyo, hali ambayo tunaipigania kwa hivi sasa haitakuwa na maana yeyote ile. Rais wa Ukraine, pamoja na kwamba wameendelea kupokea msaada, lakini bado wameendelea kutoa lawama kwamba watu wa magharibi msaada wao umekuwa ni msaada wa kusuasua. Lakini pia Bwana Volodymyr Zelensky ameendelea kuzikosoa nchi za Ulaya Magharibi ikiwemo Uingereza, akasema Kiev inahitaji maamuzi yenye ujasiri, hasa ujasiri mpya kutoka magharibi ili kuweza kuishinda Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema kwamba utawala wake unaendelea kusisitiza kwamba washirika wake wa magharibi wanatakiwa kuchukua hatua zenye ujasiri zaidi kuunga mkono juhudi za operesheni pamoja na mapambano ya Urusi pamoja na Ukraine, akilenga zaidi Uingereza kama nchi ambayo hapo awali ilionyesha kiwango kikubwa cha kuisaidia Ukraine, lakini kwa hivi sasa wamerudi nyuma zaidi. Katika hotuba yake ya kila siku, Rais Volodymyr Zelensky ameelezea nia yake ya kufanya marekebisho washirika wake wa magharibi ambao wanadaiwa kupunguza uwezo wake wa kuisaidia Ukraine na kuizuia Kiev kutumia kikamilifu silaha ambazo zimetolewa ili kuweza kusaidia uvamizi wake katika mkoa wa Kursk wa Urusi. Anasema uwezo wa muda mrefu wa vikosi vyetu ni jibu la yote muhimu zaidi kwa masuala yote ya kimkakati ya vita hivi. Ameahidi kuimarisha masuala ya kidiplomasia na Marekani, Uingereza pamoja na Ufaransa. Lakini amesema kwa hivi sasa tumeona katika muda wote wa operation hii ni kwamba Uingereza ilikuwa inaonyesha uongozi wa kweli katika utoaji wa silaha kwenye masuala ya siasa, fedha pamoja na kuwasaidia wananchi wa Ukraini. Lakini kwa hivi sasa hali imekuwa ni tofauti. Kwa bahati mbaya hali imepungua zaidi. Tunajadili jinsi ya kurekebisha jambo hili kwa sababu uwezo wa sisi kuwa na silaha za masafa marefu ni mdogo na tunahitaji kuweza kupata msaada zaidi kutoka katika mataifa ya Ulaya ya Magharibi. Hii ni kauli ambayo inazungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katikati ya kile ambacho wanakiita ni kuivamia ile Kursk, katikati ya kile ambacho wanakiita wao wameanzisha kituo au wameanzisha kituo cha kijeshi kwenye lile eneo la Kursk, lakini hali katika mstari wa mbele, licha ya kwamba everyday wanazungumza kwamba wamepata mafanikio, lakini malalamiko yamekuwa ni yao kila uchao.
Kwa kuhitimisha na taarifa ambazo tunazo leo, wanajeshi wa Ukraine wamefariki zaidi ya 300 pamoja na maeneo yasiyopungua 27 kuharibiwa kwenye mwelekeo wa pale Kursk kwa muda wa siku moja iliyopita. Katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine AFU vimepoteza wapiganaji wanajeshi 300, magari ya kivita 27 ikiwemo vifaru sita katika mwelekeo wa Kursk. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeripotiwa siku ya Jumapili. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba wanasema kwamba katika maeneo ambapo kuna vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kuelekea katika makazi yale ya Komarovika, Orlovika, Laskoye pamoja na Chelkaskoye, Poroshenoe, wanajeshi wa Ukraine wamefurushwa vibaya mno katika eneo hilo, ambapo Ukraine pia katika eneo hilo walifanikiwa kukimbia na kuacha silaha kama vifaru, magari matano ya kivita, lakini pia bila kusahau askari zaidi ya 30 walilazimika kujisalimisha katika eneo hilo. Lakini pia jeshi la Ukraine lilishindwa kufua dafu katika makazi ya Bolki, Falanievika, Chelkaskaya, Konopelka, Novolinovika, Mykhailivka, Sganoviki kusini mwa Kuldovika. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ambapo katika eneo hilo Urusi walifanikiwa kuharibu silaha za M270 MLRS ambayo imetengenezwa na Marekani, ambapo waliharibu karibu na kijiji kile cha Benzrialki katika ile oblasti ya kule Sami. Lakini pia Urusi walifanikiwa kufanya mashambulizi kwenye magara ya wanajeshi wa Ukraine, hasa maeneo ambayo walikuwa wanahifadhi mafuta kwenye brigedia za 22 na waliharibu mitambo 80 ya mashambulizi ya anga. Lakini pia Urusi walifanikiwa kuharibu vikosi vya Ukraine kwenye ile brigedia ya 103 na 107 katika maeneo ya makazi ya Antonikoye, Bezbezi, lakini pia bila kusahau Kianisa, Kosisa, lakini pia Shalgino kwenye lile eneo la Sami. Kwa hiyo katika maeneo hayo bado tumeona hasara ya Ukraine imeendelea kuwa kubwa zaidi, ambapo Ukraine wao wenyewe sasa hivi wamesema wanahitaji kupokea msaada mkubwa kutoka kwa magharibi ili wawe na uhakika wa kuendelea kukaa katika eneo hilo, vinginevyo hali inaweza ikazidi kuwa ngumu zaidi kutokana na Urusi kuwa wameendelea kuwazingira wanajeshi wote wale wa Ukraine pamoja na magharibi mamluki ambao wapo katika hilo eneo la pale Kursk.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.